Jina yetu ni Fataki Mulimbi Jeremie. Oh, mimi mtu ambaye ninashughulisha mambo ya social media na kazi za
Changamoto gani ambazo toka uanze kazi umekutana nazo zimewahi kukukatisha tamaa kwa pande moja au nyingine, kwamba ukaanza kukata tamaa kwamba hii kazi inayoifanya ni nzuri au inabidi nichukue kazi nyingine, na kama uliamua kuendelea na hii kazi, nini picha ambayo unaiona huko mbele
Oh, kuhusiana na changamoto haziwezi zikakosa katika kila kazi, sharti kuwe changamoto. Na changamoto kubwa ambayo nimeiona ni kwamba katika kuvaa, ijapokuwa unapata unaheshimika, unaleta heshima, lakini kuna yale mambo ya upinzani hasa kimitandao. Unajikuta na vijana ambao wana ile negative mind ya kutaka kujipimanisha, unasikia?
na wewe kwenye kazi yako
Yeah, na wakati wakijikuta, yani kwa mmoja wanajipimanisha kisiri na wengine wanajipimanisha wazi wazi.
wazi wazi?
Sasa wale wa kisiri ndio wabaya. Sababu gani? Akijikuta labda kisirisiri, unajikuta umemshinda, unajikuta anza kujengea bifu ama chuki ambayo hauelewi imeanzia wapi. Kumbe chanzo ni nini? Ama source. Unajikuta source ni nini? Ni sababu ya mambo ya kujilinganisha kimya kimya,
Yaani tuseme competition ndio kitu ambacho kidogo kinakupa changamoto.
ya competition na bifu ambazo hazieleweki zimetoka wapi.
Na kwenye hizo competition zimekufunza kitu gani wewe kama yani msanii? Kwa sababu ukiangalia hii fashion na vitu vya modeling ni vitu vya wewe ni msanii, ni kioo cha jamii. Kwa hiyo ukipata challenge kama hizo, wewe zinakufanya wewe uwe mtu wa aina gani na kitu gani unachotaka ukiachieve huko mbele kutokana na kazi yako ambayo kidogo umesema changamoto ndio hizo hapo na kukutana nazo.
Changamoto katika kila kazi sharti kuwe changamoto, utapitia mengi, lakini kama jinsi anavyosema never give up, usivunjike moyo, endelea na pambana, endelea na wafahamisha watu kama mambo, yani endelea na wafahamisha watu wa mitandao ama wale ambao wako na ile hali ya kujilinganisha, kuambia tu kwamba ni kazi na kitu kama kinaitwa kazi sharti ukitilie bidii, na kama ukikitilia bidii utakifaa vizuri.
Kweli
Na sio kusema kwamba mimi ni bora kuliko wengine, hapana, kuna wengine ambao wanaweza. Lakini sasa ni kazi na ina mpangilio mingi ambayo mfano nishapata watu ambao wananialika kusema kwamba tunatamani uje kutumika pamoja nasi, message fulani fulani nazifuataga ma email tofauti, kampuni tofauti, ila nilikuwa tafuta kampuni ambayo imesonga mbele kidogo na hiyo iko na jina kwa ajili ya kunipandisha zaidi.
itakuchukua. Yeah, na faida gani unazozipata hizo kampuni zikikuita, wanakulipa kiasi cha fedha au ni maonyesho tu ya kawaida?
Yeah. Ya sharti wakikuitisha ni baada ya kuchunguza, wanakukubali, wanaamini, nasema kwamba huyu jamaa kwa ajili ya maonyesho anaweza kazi, na kama anaweza na kwamba anaweza kazi, inabidi tufanye naye kazi kwa ajili ya kurepresent ama kuwakilisha fashion zetu ama manguo zetu ama biashara yetu ya manguo, ili tupate kuingiza kipato fulani.
Yeah.
Yeah.
Au brendi zao ambazo wanataka wa promote.
Yani brand zao kuzikuza, mambo kama na hayo.
Yeah. Sasa unajua ukishafanya hivyo kuna negative comment sometimes inakuja kwenye masuala ya social media kama Instagram na Facebook. Ukiposti kitu chako, kuna baadhi wanakusifia na baadhi wanakuponda. Unasoma comment za mashabiki na zinakusumbua kivile ukizisoma.
Ya huwa inasoma comment na nina reply back mida fulani, sababu niko mtu ambaye niko humble. So najizani sana eti sababu ni mtu ambaye anapendeza nisijibu comment za watu ama nisisomi. Yaani kuna comment ambazo zinasaidia mtu kwa ajili ya kujiboresha zaidi, najigundua kwamba kwa hii ngambo sijajijenga vizuri ama sijakuwa sawa, inabidi nijiboreshe zaidi. Comment najikuta imekusaidia. Huwa nasikia ushauri wa watu. Yeah. Na wale ambao wanani bidhaa fulani najikuta wananichana kwa ajili ya kunivunja moyo, bado sana. Kuvunjika moyo kwangu sio tu kusema nataka nivunja moyo kwa usiku mmoja. Yeah, yani ni masuala ambayo yanahitaji muda kabisa ili kupata kunivunja moyo kwa masuala hii ya fashion.
Ya, kwa sababu ni kitu ambacho unachokipenda. Wakati mwingine mimi najua, mimi nilikuwa na rafiki yangu anazoea kufanya mambo ya fashion Kitu kingine ambacho alikuwa nakutana nacho sometime akiwa anavaa kama ni saa, kama ulivyovaa hapo unapendeza, unavaa cheni, unavaa kofia.
Asante.
Mwingine nataka aje ashushe brand yako ambayo umevaa kwamba ukuinunua hii bei. Kwa mfano wewe unamwambia hii nimeinunua 500, wewe unasikia yeye anabadilisha bei, anataka ishushe ile brand ambayo umevaa au cheni au nini chochote ambacho umevaa ili kionekane ni kitu cha chini sana. Hawa watu ambao wanakuambia hivi unawaendo vipi wakija wakitaka kukushusha kutokana na wewe gharama, unajua ulitumia gharama nyingi sana, kwa sababu vitu vyote unatumia hela ili watu wakuone, uimpress watu. Sasa mtu mwingine akija akitaka kushushe, hii inakuvunja moyo au inakufundisha nini kwenye hiyo kazi?
Ndio. Sasa kwanza nitoe seme ya hayo mambo yapo haswa kwa vijana haswa haswa mambo kama na hayo yapo, sababu kuna katika kusema bei fulani kitu umekiuza kwa bei fulani, lakini kuna watu ambao sijui ni hali ya kiushamba namna sielewi, yani hakubali, anatamani akushushe ili apate kuonekana.
Yeah.
Hata kimaneno maneno tu, wakati wa mavikundi unajikuta mtu amesema vibaya, wewe huna bifu nayo, hujawahi kumsema chochote kibaya, unajikuta tu amekuzingishia kwa ajili ya kushusha, hasa kama kuko mwanamke pembeni.
Yeah.
Wakati unajikuta kuko msika pembeni, mwanamke pembeni, unajikuta anatamani akushushe ili yeye apate kupandisha points ama kukanyaga ili apate yeye kuonekana. Ila sio watu wote, kuna wale ambao watoto wa mjini, wale ambao mind zao ama kisaikolojia wamekaa sawa, ila hao wasema, naweza kusema kwamba yani kisaikolojia wameathirika kisaikolojia, nasikia wameathirika kisaikolojia.
Wanakusapoti. Yeah.
Sababu gani? Haiwezekani mtu mwenzi, yani utafute kumvumia mwenzio kwa kumshusha, kumkanyaga sababu ya umati wa watu ama na mke pembeni ama demu pembeni ambaye yuko pale. Ya hayo mambo ni ujinga tu, na kama ingekuwa heri yanaishia hapa, ingekuwa ni afadhali zaidi.
Yeah, na kitu kingine ambacho naweza nikakuuliza cha mwisho kabisa kulingana na muda wetu sio mrefu sana, ni kwa upande wa mabinti, wakisha kuona wewe unavaa vitu vikali, macheni, maana mindset zao wanafikiri labda wewe kidogo una hela nyingi.
Ndio.
Yaani wanasema huyu jamaa atakuwa ni tajiri, huyu jamaa ana hela, unaona vitu anavyovivaa, kwa hiyo nikikaa naye. Hawa watu wanakuapproach vipi? Na wakikuapproach kutaka kukuomba hela, unajiepusha nao vipi? Maana unatakiwa brand yako ikae juu, tofauti na hivyo wanaweza kaishusha.
Ya swali nzuri kabisa. Yaani kiukweli haya mambo ya mitandao, fashion, kiswaga, unajionyesha una nini, yaani ni kazi kama jinsi nilivyosema hapo mbele, na kuna wale watu ambao wapo wengi hata leo pasipo kujisifia. Na mtu ambaye amenicall nini akaniambia, oh, wewe ni bosi, tazama kwanza profile yako, nikopeshe kwanza pesa kiasi fulani 500 nitakurudishia.
Yeah.
Ndio wakati wa zamani huko nilikuwa najikuta na nawapa, ila kuna hali fulani ya ujanja ambao tupo nao sisi ya yani kurudishia inakuwa ni shida, yani inakuwa ni taratibu ndefu, labda asipokee simu zako, yani mambo kama na hayo nasikia.
Unawapa hela. Yeah. Yaani mtu akija kukopa lakini kurudisha inakuwa ni ngumu sana. Yeah.
Ikanifanya nivunjike moyo na kusema kwamba ijapokuwa nina pesa mida fulani, inabidi kwanza mida fulani nikwepe. Unaweza kumkopesha mtu kutokana na uzito wa magumu yake, sababu ni wanadamu, sisi tunasaidiana kati yetu.
Yeah.
Lakini sasa unatizama ni hali ya kiujanja amekuombea hivyo ama ni hali ya kuponda. Je, huyu mtu ni mwaminifu kivile? Lakini pesa zinapatikana kwa taabu na sio za kutoa kiujinga ujinga tu kihivyo, japokuwa uko mado ama nini vya vile, wengi watakuwa approach pamoja.
Yeah. Tutakutana tena.